Rehani ni wewe unataka kukopa pesa, kwa hiyo unatoa wewe kitu chako kinacholingana thamani na kile na pesa unataka, unaiweka kule unakotaka kuchukua. Kama leo hivi utakukopa si benki huko, unaambiwa hati ya nyumba, na ile nyumba inakuja kukaguliwa pia. Je, hiyo pesa unataka inalingana thamani yake kama ukishindwa? Ndio rehani. Na sababu yake ni kumfanya yule anayekupa zile pesa kutulia, asiwe na wasiwasi. Bwana, nataka milioni 50 bwana, milioni 50 nazo mimi milioni 50 sasa nimpe hivi hivi kavu kavu? Hapana, si analeta kitu bwana, au hati yangu ya nyumba hii, nyumba hii nzuri. Basi yule mtu akishika ile hati, maana yake ile hati sasa, wewe ukishindwa kulipa, basi wewe kuna wasiwasi, inafanywa tathmini nyumba ile, unachukua chako, huna hofu. Ndio maana ya rehani. Haina maana ile nyumba anatumia yule, yeye kaishika tu. Mfano wewe umeweka rehani nyumba ina wapangaji, pesa zile unachukua wewe mwenyewe. Ndivyo inavyokuwa mpaka leo hivi hivi inavyofanywa. Rehani ya leo si pesa anachukua yule aliyetoa pesa, si ndio? Au vipi?
Kodi
Ndio, sio sawa. Mwenye nyumba gani sasa?
si ameweka rehani ya nyumba yake ina wapangaji, so anatoa kodi pale, kodi anachukua nani?
Inatakiwa sheria achukue yule mwenyewe mwenye kuweka rehani.
Sawa,
Ndivyo ilivyo
hivyo
leo, ndivyo ilivyo hivyo eh?
Eh, ndio.
Mpaka hivi leo basi ndio sawa sawa vile eh?
iko hivyo, kumbe ikoje?
Kama hivi toba maana kusudi kwamba mimi si ndio mwenye mali, nimekuja kuomba rehani kwako, alafu ukanipa pesa.
Nikakupa pesa, nikakupa hati ya nyumba.
Sasa baada ya hapo ina maana kwamba ni kodi ile nitakuwa nachukua mimi ambaye nilikuwa na shida kama kawaida. Mimi nilikuja kuomba kwako pesa.
Kama vipi?
Ni hivi, mimi nina shida ya pesa kwako.
Nimekuja kukopa sasa.
Kwa jinsi ninavyokuomba kabisa kwamba sio hivi. Mimi nimekuja kukopa kwako, umenipa pesa, nimekuja kuweka rehani hiyo hati yangu ya nyumba, wewe ukanipa pesa.
Ndio.
Sasa si lengo kama vile ulivyosema kwamba kusudi usiwe na wasiwasi, utulie wewe.
Utulie wewe.
Lakini sasa hii kodi yangu mwenyewe nyumba hii nitakuwa ninachukua mimi mwenyewe kama kawaida,
Mwenye nyumba
Kama ilivyo zama zamani.
mwenye nyumba kama zamani. Wewe tulia tu, mimi nikusanye pesa huko kisha nikuletee nini hiyo 50 yako. Hiyo ndio.
Hapo sawa sawa. Sheria ndio ilivyosema, hata hii pia.
Iko hivyo.
Basi ndio kama hivyo sawa sawa. Si kwamba wewe ulioshika rahani uchukue kodi.
Haiwezekani.
Yaani umekwenda dukani, si ndio?
Umemwelewa?
Bei ya 20,000 ukitoa keshi.
toa keshi, lakini ukitoka kwa mkopo 40,000, lakini ndani ya miezi 6, yaani unatoa kidogo kidogo,
Ukitoa kwa mkopo, hilo hapana, haiwezekani. Hiyo haikubaliki. Isipokuwa wewe si umenunua simu shilingi 20,000. Sasa wewe unaweza ukauza bei yoyote kwa mapatano. Sio mimi nakuuzia nakupa hii kwa bei 20 keshi, lakini ikiwa kama kwa kukopesha itapanda mara mbili ya hivi. Simu si ile ile. Umeona hapo eh? Sio sawa hapo.
hata kwa muda mrefu sio
Hata kwa iweje. Kuna ujanja fulani unapewa kupata pesa wala si zako hapo. Isipokuwa wewe umenunua simu hapo. Hata hiyo simu ya kwako hiyo. Bwana mimi nimeipenda kweli hiyo simu bwana. Bwana niuzie. Nige 200,000 bwana. Na mimi nimeridhika. Unipa 200,000, wewe umeinunua kiasi gani hapo? 20,000. Haina tatizo hapo. Bei mkipatana haina wasiwasi.
maana mikopo ya simu haifai.
Watu bwana wajanja.
Hapo sasa kama ni hivyo sawa. Hata chochote, hata simu uruhusiwi kuitumia. Wewe unakwenda kuiweka tu. Hata basikeli, hata gari sio ya kwako. Haya mambo kama haya sasa kunataka mpaka upate serikali ya Kiislamu ndio mtumie haya. Si Uislamu wa mtu tu. Uislamu wa mtu sema hata sisi tumepata mwongozo, tunautumia mwongozo huu. Safi kabisa. Mtu anakuwa Muislamu wa kweli. Kwa sababu humu kwenye miamala ndio kwenye Uislamu kwa 99%. Ile miamala ile, kuuza, kununua, kukopa, rehani, ushirika, dhamana. Haya mambo hayo ndio Uislamu 99%. Kama umefeli huku, pepo unaisikia tu hivi hivi, kwa sababu utafanya dhuluma kweli kweli. Ana Aisha radhiallahu anha qala anna Rasulullah, hakika ya mtume Mwenyezi Mungu, ishtara min yahudi ta'aman, Mtume salama alinunua kutoka kwa Myahudi chakula, warahanahu dir'a, na akaweka rahani kwa ile kanzu min hadidi ya chuma, ile nguo yake ya vita, ya kivita ile. Ilikuwa hana kitu, mambo amemkamata, basi kamkuta kwa Yahudi, kampa ile dira yake ile kanzu ya chuma, kampa chakula. Unaona hapo rehani hiyo. Yule Myahudi kaona hana, katulia kabisa, sasa atarudisha yule tu kwa sababu si ameshika kitu. Hii pia kuashiria kwamba kumbe miamala si Waislamu watupu tu, hata kwa sio Muislamu. Si sharti sheti naye awe Muislamu mwenzako. Unaweza ukashirikiana na mtu si Muislamu kwenye biashara ya aina yoyote ile. Unaweza mkashirikiana kwa jambo lolote kwenye miamala hii asiyokuwa Muislamu. Dalili ni hapa Mtume salama. Sio si maana yake hapa, si alikuwa anaishi nao vizuri Mtume salama. Uwe adui yako utamwendea namna hii, athubutu. Alikuwa anaishi vizuri. Babul hawalati, hawala. Alhawalatu bi fatil ha'i ma'khudhu min at-tahawul wa huwa al-intiqalu. Hawala yani hata mabenki, benki ipo ya masala hayo. Wewe unanipa cheki hapa, wewe ndio akaunti yako si uko huko, unanipa cheki, mimi tunakudai hapa, unanipa cheki na kwenda kuchukua pesa kule. Benki wanatoa kupitia sasa hawala ya benki kule tofauti na hii, masharti yake mbalimbali, lakini ni kitu ambacho ni kuhamisha kitu mahala kwenda kwingine, ndio hawala. An Abi Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallama qala matlul ghina, kuchelewesha deni yule mwenye uwezo wa kulipa, dhulmun ni dhulma. Wewe umekwenda kukopa mahala, mshawekea na muda tayari, pesa unazo za kulipa, lakini wewe una delay delay tu makusudi, ni dhulma. Hii ndio tabia zetu sisi hizi. Hata wewe umemwajiri mtu mathalan, umefika mwisho wa mwezi tarehe 5, 6, 7, 8, wewe unazunguka zunguka tu, wala huna udhuru wote. Dhulma ile, walipe haki yao kama kawaida, mwisho wa mwezi umefika hiyo. Kama kuna udhuru na jamani, hebu fanye kidogo, kuna jambo hili na hili na hili, benki huko sijui inafanya hivi, imeleta matatizo benki huko, kwenda ku account imefanya tatizo sijui huko imefanyaje, unawaambia ile tatizo liliopo waelewe, isiyo kimya tu, wewe unafanya shughuli zako. Na mfanyakazi anaogopa hata kukuuliza bwana, imekuwaje, anaona hofu. Dhulma kama unavyodhulumu jambo lingine, kule kuchelewesha deni ambalo wewe nafasi ya kulipa ipo, pesa unazo. Wa idha utbi'a ahadukum ala mil'i, na kama Atalipwa, atakopeshwa mmoja wenu, kama atapewa mmoja wenu juu ya mkopo, atapachukua mkopo mahala mtu atapewa mtu kwa mkopo, falyutba, basi anatakiwa afuatilizie, ujue kwamba wewe unadaiwa, isije ukaingia katika kuchelewesha kwa halafu ukaingia kwenye mkumbo wa dhulma. Wa idha utbi'a ahadukum, kama atachukua mmoja wenu, atakopa mmoja wenu. Kukopa maana yake atakwenda kuchukua mahali kukopa pale. Falyutbi'a, falyatba'a, na afuatilize, awe makini sasa juu kwamba mimi nadaiwa, imefika muda na kwenda kulipa. Kama tulivyosema, miamala hii kati ya wewe na mwenzako ndimo ilimo dini kwa 99%. Ukifeli kwenye miamala hii na wenzako, dini yako huna kabisa, kwa sababu itafikia utadhulumu, utadanganya, utakuwa tapeli, utakula rushwa, utakula riba, na vitu vyote vimekatazwa hivi. Ya tumeongea hapa riba, hata kama vile vitu vya jinsi moja vile, wewe ukitaka izidi chako kwa sababu kinaonekana kina grade nzuri, riba hiyo. Kama mtama ni mtama wote, mahindi ni mahindi, hakuna mmoja mahindi mekundu mwingine meupe. Ni mahindi tu. Usifanye ujanja hapo. Allahu rasul alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma wa salli sallim wa sallam